Wezu,
Be mama.
nipe hiyo simu nipigie baba yako.
Au mama naye.
Hebu nipe, nataka nimwambie chakula tayari.
Mimi nacheza game.
Haya basi mpigie wewe. Kasemaje?
Si mwenye kapokea mwanamke.
Mwanamke? Hey, yani huyo.
Mama.
Kanitambua. Yaani mimi sipendi kabisa, sipendi, sipendi, sipendi kabisa tabia hiyo.
Tulia, tulia, mke wangu, tulia, tulia, tulia. Hebu tulia, hebu tulia kwanza.
Ulikuwa uko wapi?
Kwani tatizo nini?
Umepigiwa simu hapo, ulikuwa kwa
Kila siku ninavyotoka alfajiri hapa sikuwa kama naenda kazini.
kazini hapo, wakati ulikuwa kwa malaya zako, anapiga simu na anapokea mwanamke kweli?
Una uhakika?
Ndio.
Mimi simu yangu muda mrefu haipatikani.
Sasa lazima vinaenda ukale huko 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 kwa mke wako. Mimi sipendi kwa malaya zako ulikotoka, sipendi.
Hebu tulia, la, hebu tulia, hebu tulia. Mke wangu?
Unanibishia mimi?
Ndiyo.
Ngoja nimwite Zuu.
Muite.
We Zuu. Eh, tulivyopiga simu kapokea na? Na akasemaje?
Mwanamke. Kasema hivi, simu inayopigwa kwa sasa haipatikani.
Unaona mke wangu? Nakwambia kila siku nataka kuhukumu jambo, kwanza anza kufikiria. Sio unahukumu tu ili mradi.
Samahani mume wangu. Sasa unajua si wanawake kupiga simu akipokea mwanamke. I'm sorry.
Jifunze na siku nyingine mke wangu.
Usikose kusubscribe. Hapana, waiona umeandishi mekundu hiyo. Hiyo midude mekundu hiyo ibonyeze ta bonyeza kama hivi ubwi, halafu aje na hapa we kusha subscribe. Mimi nikitoa watu huku we utaniona, ndo mie pamoja na Kombo Bichwa bichwa la dhahabu waliona hili.